Ndugu wanahabari, kama inavyoeleweka, hivi karibuni kumezuka mjadala mkubwa unaohusu usahihi wa gharama halisi za ujenzi wa miundombinu ya AFCON hapa Zanzibar. Mjadala huu umezuka baada ya mwenyekiti wetu wa chama taifa, ndugu Othman Masoud Othman, wakati akifanya mahojiano na mtangazaji wa Wasafi TV ndugu Charles William, alipoeleza mtazamo wake na kuainisha uchambuzi wake juu ya baadhi ya mapungufu yaliyojitokeza hasa kuhusiana na ukubwa usiowiana kiuchumi wa gharama za miundombinu hiyo ya AFCON kwa Zanzibar, akieleza wasiwasi wake juu ya uwezekano wa kurudi kwa gharama hizo kubwa za Tanzania shillings trilioni 1.6 zilizotajwa kutengwa kwa mpango huu wa AFCON 2027, hasa ukizingatia ukweli kwamba Zanzibar sio muandaaji wala mashindano hayo hayatuhusu sana kwa sababu sio mwanachama wa CAF. Ndugu wanahabari, siku chache baadaye, wakati akifungua kituo cha mabasi ya umeme, Rais wa Zanzibar alipinga kauli kuhusu gharama halisi za uwekezaji wa miundombinu ya AFCON kama zilizofafanuliwa na kuhojiwa na mwenyekiti wetu, na rais kueleza kwamba gharama sahihi za miundombinu yote ya AFCON Zanzibar ni wastani wa shilingi bilioni 300 tu. Ndugu wanahabari, tunasimama leo hii kuukumbusha umma kwamba wakati wa kusomwa kwa bajeti kuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa fedha 2026-2027, Waziri wa Fedha na Mipango alilieleza Baraza la Wawakilishi kwamba, naomba kunukuu, kufuatia fursa ya uwepo wa mashindano ya kombe la AFCON ya mwaka 2027, serikali imetenga kiasi cha shilingi trilioni 1.69 ili kuwekeza katika kuimarisha maandalizi ya kitaifa katika miundombinu ya michezo, usafiri, utalii na huduma za kijamii kwa lengo la kutumia mashindano hayo kama kichocheo cha ukuaji wa uchumi, ajira na kulitangaza taifa kimataifa. Ndugu wanahabari, kwetu sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tunaotokana na chama cha ACT Wazalendo tumepata wasiwasi mkubwa wa utofauti wa taarifa sahihi zilizotolewa na serikali moja. Taarifa ya kwanza iliyotolewa na Waziri wa Fedha na Mipango ndugu Juma Malik Akili katika Baraza la Wawakilishi wakati akiomba kupitishiwa bajeti kuu ya serikali, na taarifa ya pili ni ile iliyotolewa na Rais mkuu wa nchi wakati akifungua kituo cha mabasi ya umeme pale Malindi, na taarifa ya tatu iliyotolewa tena na Waziri wa Fedha na Mipango wakati akifanya mahojiano na waandishi wa habari. Baya zaidi ni kwamba taarifa hii ya tatu ilikuwa inapingana sana na ile taarifa yake ya kwanza aliyoitoa katika Baraza la Wawakilishi wakati akiwasilisha na kuomba kuidhinishiwa bajeti kuu ya serikali. Ndugu wanahabari, la kusikitisha na kutia wasiwasi zaidi ni kwenye taarifa iliyosambaa tarehe 28 mwezi wa 7 26 jana ya Waziri wa Fedha na Mipango ndugu Juma Malik Akil wakati akizungumza na waandishi wa habari alipoonekana akilalamika kwamba taarifa ya trilioni 1.69 aliyoizungumza katika Baraza la Wawakilishi siku ya tarehe 11 mwezi wa 6 2026 wakati akiwasilisha bajeti kuu ya serikali sio sahihi, na hivyo amenukuliwa vibaya au video inayoonekana katika mtandao wa YouTube ya shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC imechezewa, na akaeleza usahihi wa taarifa ni shilingi trilioni 1.069. Ndugu wanahabari, sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tunaotokana na chama chetu cha ACT Wazalendo tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itoe majibu kwa umma na kueleza dhahiri, je, ni nani mkweli kati ya rais ambaye ndiye mkuu wa nchi au waziri wa fedha na mipango ambaye anafanya kazi kwa niaba ya rais? Ikiwa kauli ya rais ndiyo kauli sahihi, je, rais amechukua hatua gani kwa waziri wake wa fedha na mipango ambaye ameudanganya umma na Wazanzibari na Baraza la Wawakilishi na kulisababisha kujadili na kuidhinisha bajeti ambayo sio sahihi na inayokinzana kwa kiasi kikubwa? Ndugu wanahabari, sisi wawakilishi tunaotokana na chama cha ACT Wazalendo, suala ambalo tunaliuliza kwa niaba ya wananchi wenzetu ni ipi hasa taarifa sahihi ya waziri wa fedha na mipango? Je, ni ile aliyoitoa katika Baraza la Wawakilishi wakati wa bajeti au ni hii ambayo ameitoa wakati wa kuzungumza na waandishi wa habari nje ya baraza? Wananchi wanabaki kujiuliza, je, kati ya rais ambaye amezungumza bayana kwamba miundombinu hiyo itatumia shilingi bilioni 300 tu na waziri wa fedha na mipango ambaye amekuwa na kauli mbili kuhusu bajeti halisi ya miundombinu ya AFCON kwa upande wa Zanzibar, lakini zote ni za gharama ya zaidi ya trilioni 1, aaminiwe nani kati ya hao? Ndugu wanahabari, hoja ya msingi ya wananchi wenzetu iko kwenye ukubwa wa uwekezaji na uhalisia wa kuweza kurejesha faida ya uwekezaji huo. Asili ya uwanja wa Fumba na mji wa michezo wa AFCON ni miradi ya uwekezaji na siyo ya huduma kwa jamii. Kama ni kwa huduma kwa jamii tu, uwanja wa Amani, uwanja wa Mau na viwanja vya kila wilaya vinatosha kwa jambo hilo. Kama gharama ya ukarabati wa uwanja wa Amani takriban shilingi bilioni 102 zimetumika na zinahitaji takriban miezi 2040 kurejesha uwekezaji huo, sawa na miaka 170 kuweza kuzirejesha. Basi ni wazi kwamba uwekezaji katika miundombinu ya AFCON wa trilioni zaidi ya 1 ambazo zimetajwa katika sehemu tofauti utahitaji miaka mingapi? Ni dhahiri kwamba Zanzibar bado haina mvuto wa utalii wa michezo kwa sababu hatuna hata timu, iwe vilabu au timu za taifa zinazoshiriki na kutoa ushindani kimataifa. Ushahidi upo wazi kwamba hata ligi ya ndani yenyewe au hata ligi za ndani zenyewe hazina mvuto wala uwekezaji unaolingana. Ndugu wanahabari, kwa wakati wa sasa kuna kila dalili za mradi huu wa miundombinu ya AFCON 2027 kuwa White Elephant Project, kwa maana kwamba hatutopata faida kamili kama zinavyonadiwa sasa hivi. Lakini pia kwa kutumika kwa uchache wake, underutilization, serikali iwaeleze wananchi mipango yenye maana na tija kuhusu mji huo baada ya kumalizika kwa mashindano ya AFCON 2027, ikizingatiwa kuwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutakuwa na viwanja vipya vyengine vikubwa, uwanja wa Mkapa, uwanja wa Uhuru na uwanja wa Arusha vinavyojengwa kwa malengo ya AFCON, ukijumlisha na viwanja vinavyotumika sana kama KMC, Azam Chamazi na Major General Isamuhyo Stadium kwa kuvitaja vichache. Serikali iwaeleze wananchi ni ipi nafasi yetu kibiashara, ukizingatia kimataifa nafasi yetu ipo chini ya mikono ya TFF. Ndugu wanahabari, wakati tukiandaa miundombinu kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027, bado serikali haijui hadi sasa idadi ya mechi na ukubwa wa timu za taifa zitakazochezwa hapa Zanzibar. Ni kwa vipi tunajihakikishia kwamba AFCON italipa upande wetu wakati hatuna nafasi ya kuamua kuhusu mechi, maana sisi sio waandaaji rasmi? Ndugu wanahabari, ili kuondosha taharuki Iliyojitokeza kwa serikali moja kuwa na taarifa tofauti kwenye jambo moja. Tunaitaka serikali itoke hadharani na kauli moja ya uhakika na yenye kueleweka. Ni zipi hasa gharama kamili na sahihi za miundombinu ya AFCON kwa Zanzibar?